Haya pia ni katika ufisadi. Haya pia ni katika ufisadi, kwa sababu ufisadi ukienea huwa takriban sote tuko ndani. Tofauti ni kwa kiwango gani wewe wafanya na kwa kiwango gani mwingine afanya, au tofauti ni wewe umeuona hunu ndio ufisadi, ule si ufisadi. Wengi katika sisi hapa tukaenda mahospitali ama maofisini, ofisini tu sawa, nenda pale Tawakal utakata tikiti, ama nenda ofisi yoyote, kuna foleni ya watu watano sita, kila mtu hataki kushika foleni. Taona utaitia matakuro, ukifika pale ukiingia wewe, asalamu alaykum, ala angalia mzigo wangu huko hapo nini, utaruka watu kama wale watu watano wote kazi pale, mpumbavu. Kisha utatoka na kama una rafiki yako ala tatufu mimi bwana pale, kama tungekuwa tukufanya utatufu ule sisi tungeketi masaa mawili pale, na huisifu kunde umwambia ule mwendani wako, mniona mimi vile ndivyo ntatufu pale. Kama tungekwenda ikawa nkusimama ufuate foleni foleni, tungelikuwa paka sasa tuyafanya nini? Hatuyatoka peja kikumbo nini nini. Kisha kitoka bwana, watawala wetu walaaniwe, tuende tukasabadiri yo watu wafanye. Wewe uko katika corruption, lakini yako hukuiona, kwa sababu ikiwa wewe umeweza kuruka watu watano washishie foleni kwenye tikiti, kesho ikiwa watu watano wale mwatenda utawaruka iye. Ule ni mfano tu wa dakika 5, wala hakuna kitu cha zaidi. Wangoja tu dakika 5 upate mzigo wako. Leo iweke foleni ile ile, kuna tenda na tenda yenyewe milioni 40 50, na wewe uko namba 6. Fisadi uko ndani ya damu, uliutekeleza pale kwenye foleni ya watu watano, kwa sababu ndio ulikuwa kadiri ya mbawa zako. Hivyo hivyo nenda hospitali, itakuwa watu wote waketiziao kwenye benchi wapumbavu, wewe ndio mjuaji sana, wataka kutumia influence zako kwamba ule aliyoko pale sijui ni nani wangu, yule mwanafundi wangu, na ukaitia matakura. Hizi ni katika aina ya corruption hatuzioni sisi.